Vibwanga ambavyo hasa hufanyika nje na ndani ya uwanja, lakini hayo kando bambam, tuanzie katika ulingo hasa wa mchezo wa raga. Kunani timu ya taifa ya Kenya Shujaa imetangaza hasa onyo kwa wale pinzani wote ambao watakuwa wanakutana nao katika michuano ya raga ya HSBC divisheni ya pili ambayo itakuwa inarindima tarehe 14 na tarehe 15 humo nchini Kenya. Shujaa wapo kundi moja pamoja na Ujerumani na Marekani. Wamejiandaa vipi? Kambi yao kule Afrika Kusini imewafaa vipi? Nilizungumza moja kwa moja naye Onyala ambaye ni mchezaji wa timu hiyo na kutueleza haya yote.
Constable Patrick Mutunga will be arraigned after the ODPP approved their prosecution following investigations by IPOA.
Kuja ugani kwetu, atakuwa pale Nyayo Stadium na tunapania kuzoa mazao mema.
Mpo katika kundi moja, Ujerumani na Marekani, kiupinzani wako vipi hizi timu zote mbili?
Tumecheza nao si mara ya kwanza au ya pili, tumekuwa tukichuana katika michezo ya hapo awali, na kwa vile tunawaangalia tumekuwa tukiwashinda mara kwa mara, na ni kwa confirmia tu ile ya kwamba tunacheza kwetu ya kwanza na ya pili tumekuwa tukiwashinda. So kiupinzani ni wapinzani wazuri pia, si ati kwa dharau au kutowapa maua yao. Ni wapinzani wazuri, ila kwa vitabu sisi ni wachezaji bora kuwashinda. Naam.
Tuzungumzie mazoezi, mmekuwa nje ya nchi, je, yamewaandaa vipi? Kipi ambacho tofauti mmeekeza?
Naam, maandalizi mema tumekuwa na Afrika Kusini, manake kila siku tunaamka kujiandaa, na usipopata ule mwenye anakupa motisha kidogo, lazima ujikakamue, na ukipata unajikakamua ipasavyo na kungoja yaliyojiri.
Tuzungumzie, mpo nyumbani, umezungumzia hilo kwamba mashabiki watakuwa wamewapa motisha, lakini huo ni kwamba pia mtakuwa na shinikizo kubwa, manake yafaa mwape tabasamu mwisho wa siku hao mashabiki.
Na watapata tabasamu, manake hii ni Sevens 2 na Sevens 2 huwa sijipi mpigo mwingi, kwa maana najua ikiwa ni Sevens 1, Sevens 1 tunaweza jadiliana vitu tofauti, lakini for Sevens 2 najua timu ambazo ziko hapa pia ni si zile timu kemkem kivile. Ni kwa bahati mbaya tulijipata huku na tunajua mahali tunafaa kukua, ambapo michezo mashabiki watakuja wajione wao wenyewe na watupe ile rating ipasavyo, maanake inaweza kuwa nimejirate so high na siku yenyewe ifike tabasamu ikose kupatikana, lakini na wakonfirmia leo mashabiki wakuje kwa wingi, maanake siku hiyo wataweza kujionea raga ambayo kila siku wanaioneanga tu kwa TV. So this time round tunawapa motisha, nunueni tikiti, chukua jazi yako, chukua firimbi, kuja kuwa mshabiki na ushabikie Team Kenya na Lionesses pale Nyayo Stadium 14th 15th.
Safari ni kurejea katika msururu wa dunia wa HSBC. Je, hili linafaulu vipi?
Itafaulu, manake katika mchuano hii tunang'ang'ana kuwa top 4. Tukishakuwa top 4 kuna championship ambayo tukaicheza hapo hapo mbeleni, na ya kwanza ni kung'ang'ana kuwa top 4 na hii championship Sevens 2, then tukienda championship tutaweza kurudi Sevens 1 by kuwa top 8 of the 12 teams. Yes.
Tayari tumeona udhamini umekuwa mkubwa, SportPesa wamewekeza milioni 40 kwenyu bwana, hii inawapiga vipi jeki wakati sasa mnaingia katika mashindano hayo?
Michuano hizi tena bila kupata ule mbaya na kusupport kifedha inakuanga ngumu kucheza, manake kama mchezaji kuna yale mahitaji, kama waandalizi wako na yale mahitaji hapa na pale wanafaa kushughulikia kabla mchezo ufike, na unapata sponsorships kama hizi ndio zinafanya mchezo pia unakuwa, na unapokuwa kila mtu anaenda home akiwa na furaha.
Kwa kila mtu, wachezaji, benchi la kiufundi, mashabiki, wewe bwana kama mchezaji mahiri utawaambiaje?
Kwanza ni kutoa shukrani za dhati kwa ile support wanatupatia kifamilia nyumbani, kisponsorship, Sport Pesa, Safaricom pia wako mahali. Wakufunzi wetu tunawashukuru sana kwa maana bila wao kufanya yale research ya kutuandaa vizuri, unapata tutakuwa tu tunakimbia kimbia hapa na pale bila kujua unakimbilia nini.
Huyo ni Vincent Onyala wakijiandaa vilivyo.